Riggy na Ruto mkoaje?
Eh? Sisi tuko sawa.
Nataka kuwaongelesha.
Unatuongelesha nini?
Kuhusu nyinyi kumuongelesha Raila.
Mimi nikiwa deputy president na William Ruto akiwa president, hatuwezi kubali.
Ni kazi yetu kama wananchi kuwasukuma hadi muongee.
Mtafute kazi nyingine ya kufanya. What? Tutaonana na nyinyi.
Ala,
Mtafute kazi ingine ya kufanya. Hiyo haiwezekani.
Mimi na president hatuna time ya kuongea na yeye.
Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Hiyo msahau kabisa.
Tumemtuma huko bunge. Aonane na hao akina Methu, awaambie shida yake ni gani. Yes. Ama nyinyi mnataka tuongee na yeye?
Si ndio ikiwezekana.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Wewe uliza tu hivyo, si tunangoja tu Ramadhani iishe.
Hakuna haja ya kuharibu mali ya mwananchi. Hakuna haja ya kulete fujo. Hakuna haja ya kutupa mawe. Hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa.
Inabamba ibambi.
Imepamba sana, hata weather pia imekuwa vyema.
Mimi nimetoa wabunge waende bunge.
So naambia wewe mzee ya kuzimia, enda bunge na maneno yako.
Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko.
Alikuwa anataka nisalimie. Mnaweza kuniambia nimsalimie?
Takataka hiyo na ujinga.
What? What did you say?
Takataka hiyo na ujinga.
No, they where God keep you abeg.
Upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge, si wataenda kuzungumuza?
Si mnajua vile hasara alitupatia? Hey. Alisalimia uhuru wetu, muungwana, rais tulipenda. Si mnajua ile ilitokea?
Kulingana venye Riggy G anaongea mbaya, sisi mpaka turudi kwa barabara.
Umesema ati utarudi kwa barabara. Si urudi.
Allah. Lazima maandamano.
Kwani barabara kuna pahali zimeenda? Si tuko? Bora usiharibu mali ya watu.
No, they where God keep you abeg.